Moja kati ya taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii hii leo ni pamoja na taarifa ambayo inamhusisha makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Antipas Lissu kuhusiana na kile ambacho ameweza kukizungumza kwa siku hii ya leo. Na mijadala imekuwa ni mingi sana huko mitandaoni, huku kila mmoja akiweza kutoa maoni yake kuhusiana na namna ambavyo wanatamani kuweza kuona hiki kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kujadiliwa, kuzungumziwa pia kinaweza kufika mwisho wake. Sasa hii inahusu zaidi Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, namna ambavyo kumekuwa na migogoro kadha wa kadha ambayo imekuwa ikiendelea kupitia chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Kama nakumbuka vizuri kuhusiana na namna ambavyo CHADEMA imekuwa ikiona moja kati ya viongozi wao wamekuwa kikiondoka chama hicho na kuelekea vyama vingine. Hivi karibuni pia kulikuwa na sakata lile la aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kanda ya Nyasa, Mchungaji Peter Msigwa kuweza kukihama chama hicho na kwenda kwa wahasimu wao CCM. Lilikuwa pigo moja kubwa sana kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na wengi wakawa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Sasa ni kufahamishe moja kati ya stori ambazo zimekuwa zikiendelea huko mitandaoni, huku makamu mwenyekiti Tundu Lissu alipokuwa akizungumza na moja kati ya vyombo vya habari kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa yeye amesema hivi: Mwalimu Nyerere katika mojawapo ya kauli zake nyingi aliwahi kusema kwamba CCM sio mama yangu, CCM sio mama yangu, na ikiacha misingi yake nitaiacha. Ilikuwa kauli ya Mwalimu kuhusu chama alichokianzisha. Kwa hiyo unataka mimi niseme kwa mazingira yote yale, vyovyote itakavyokuwa, sitahama CHADEMA, ni mama yangu. Niliingia CHADEMA miaka 20 iliyopita na nimekuwa hapa miaka yote hii, na Mungu anirehemu niendelee kuwa CHADEMA wakati nayo ikiendelea kuishi, lakini CHADEMA sio dini na sio mama yangu. Ni chama cha siasa, kikiondoka kwenye misingi yake iliyonipeleka nikajiunga nacho, nitaondoka. Nitakuwa sina sababu ya kubaki, hivyo sio dhambi, kwa sababu hiyo sio dini na sio mama yangu. Nikitumia maneno ya Mwalimu, ni chama cha siasa. Vyama vya siasa huja na kuondoka, sisi binadamu tunakuja na kisha tunaondoka. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mara baada ya siku hii ya leo kuonekana kwamba amekuwa akichukua taswira mpya kabisa kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akiweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nikusomee maoni ya watu ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho alikuwa amekizungumza makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu. Mtu wa kwanza asema, hatimaye umesema ulokuwa nalo moyoni, karibu kwenye chama tawala, chama cha vijana wasomi waadilifu, huko hakuna majungu bwana. Mwingine anasema ukweli humwacha mtu huru. Kwa sasa mzee uko free, nilipokuwa nikisema ni swala la muda tu, muda wenyewe ndo huu sasa, jina linakaribia. Mwingine akasema kwamba Lissu anawaaga sio muda anaenda CCM. Mwingine anasema Lissu akiondoka pale CHADEMA Mbowe atabaki na nani sasa? Mzee anapenda madaraka kama atazikuwa nayo. Haya, mwingine anasema yuko sahihi kabisa, anyway anakaribishwa nyumbani. Mwingine anasema CHADEMA muda wowote tu inabaki majivu, kishapoteana ushawishi hamna kabisa. Mwingine akasema kwamba watapasuka tu, ni swala la muda. Mwingine anasema yupo sahihi kabisa, chama sio ukoo, kusema kwamba mtu yoyote hawezi kuondoka, bali chama kipo na kitaendelea kuwepo hata kama ukiondoka. Mwingine anasema kitaumana muda si mrefu kwa hiki ambacho anakizungumza Tundu Antipas Lissu. Mwingine anasema CHADEMA inaendelea kufa rasmi, lakini mwingine anasema hatimaye kinakufa kabisa hiki chama. Haya, mwingine akasema kwamba ni ishara kitu kikubwa kinakuja CCM, mjiandae kutokea na kuweza kuwapokea hawa wageni ambao wanatokea upande wa pili kuja huku kwenye chama tawala. Mwingine anasema kama CCM anatutumia kauli hii kama fimbo, ajitokeze mwana CCM mkubwa ajaribu na yeye kusema kauli kama hiyo, aone kama kuta kucha bila kutolewa nafasi aliyonayo. Mwingine anasema ukitafuta video ya Tundu Lissu anachoongea kuna tofauti kubwa na uwakilishwaji huu wa jambo. Na hiki ambacho amekizungumza ni kuhusiana na namna ambavyo ameona propaganda dhidi ya wapinzani au upinzani ili awe ni mtu ambaye ana kitengo chochote kule serikalini. Mwingine anasema mchango wa gari umefikia shingapi, mbona unataka kutuacha?
Mwingine anasema kiukweli Lissu akiondoka Chadema nadhani ni dhahiri chama kitakuwa kimepoteza mtu muhimu sana na mtu imara kweli kweli. Mwingine anasema tunaomba sauti yake ikiwe sawa. Mwingine anasema kwamba watu hamja muelewa Lissu na wanadhani anataka kuondoka. La hasha, zingatieni mambo ambayo ameyazungumza. Anasema Mungu anirehemu niendelee kuwa Chadema, lakini Chadema sio mama yangu, ni chama cha siasa. Nikiondoka kwenye misingi yake iliyonipeleka nikajiunga nacho nitaondoka. Mwingine anasema kumekucha, karibu ACT Wazalendo, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, tuendelee mapambano ya kudai haki. Mwingine anasema anachotaka kujiunga na Zitto Kabwe na Ado Shaibu kutengeneza upinzani wenye fikra kubwa na ngumu kweli kweli. Mwingine anasema kwamba na anavyoeleza yana ukweli, ndio halisi hali ilivyo, lakini anapaswa kuongeza katika kipindi hiki cha kujijenga chama. Nadhani kuna kitu hakipo sawa Chadema. Mwingine anasema aanzishe chama kingine na sio kwenda CCM, atapata wafuasi, ila akienda CCM au ACT bado atakuwa na vurunda tu kwa kila ambacho anakiona. Mwingine anasema kwamba hii imekuwa kama kauli pendwa sana hasa kwa chama changu cha CCM. Kufa kwa vyama vya upinzani sio kudumu kwa CCM. Hapa tunajirisha upepo, tuambiane kuwa CCM haiko na utakatifu, hivyo haihitaji jicho la ziada katika kutambua mambo kadhaa ambayo hufanywa aidha kwa kujua au kutojua. Mwingine anasema kwa hiyo mboga mboga, mnaona kabisa hapo mwamba ameongelea kitu kigeni, na kama wao tuambia hivyo, ni lini mnavyoona ataweza kuachia chama cha demokrasia? Mwingine anasema kwa hivyo alichokifanyiwa kwa maelezo yake huko CCM sahau kwenda. Mwingine anasema haya maneno ni uongo mkubwa, hakuna mahala popote aliposema kwamba yeye ataweza kuondoka CCM. Lakini mwingine anasema kwamba watu mnamwamua Lissu kwa wakati anachoeleza ni hali halisi na sio anamaanisha ana mpango wa kuondoka Chadema. Mwingine anasema kwamba kama anavyosema huku chini yana ukweli, mimi nitakuwa wa kwanza kumuunga mkono Lissu. Haiwezekani kuondoka kwenye misingi yetu ya mambo ya ajabu na tamaa. Mwingine anasema kwamba nilimsikia akiongea nami naondoka, nitaendelea kuchangia gari. Mwingine anasema mnapotosha nyinyi wahuni na machawa wa mboga mboga. Mwingine anasema Chadema ilishapoteza misingi yake muda mrefu sana. Mwingine anasema kwa hiyo shida haikuwa Msigwa, kumbe aisee, siasa ni mchezo mchafu kweli kweli. Mwingine anasema hivyo watu wameelewa alichokisema Lissu au wameamua kumjazia maneno mdomoni, mbona kauli yake ipo clear kabisa. Mwingine anasema Lissu na muaga na muunga mkono, ni fedheha kukubali kuwa mliwaruhusu COVID-19 kwenda bungeni halafu mkawageuka. Harakati zote za walifukuzwa Chadema ili geresha tupu kwenda mahakamani kote ni mtu mmoja tu. Mbowe alikuwa anafanya kazi. Pole sana Advocate Msomi kwa kusomeshwa na Mbowe. Mwingine anasema kwamba wabongo wagumu kuelewa vitu vilivyo wazi. Hapa anakaziwa maneno yake ambayo yanalegalega kuhusu rushwa ndani ya chama. Mwingine anasema kwamba ni swala la muda tu, tunamkaribisha nyumbani. Mwingine anasema hapo umenena vyema. Nyerere aliwaachia wengine uongozi, si nanyi fanyeni hivyo. Mbona imekuwa kama hoteli ambayo haina wateja. Mwingine anasema karibu Chama cha Mapinduzi CCM kinaongozwa na demokrasia. Mwingine anasema tuliwaambia Chadema ni kikundi cha vichekesho, ona sasa ni bora tu Lissu ahamie CCM kwenye demokrasia. Mwingine akasema kwamba Lissu, angalia usiingie kwenye mtego wa mboga mboga kwa kuaminishwa yaliyosemwa na Msigwa. Nina mitandao ya kijamii kuhusu COVID-19, hasa pale Msigwa anapokuja na hoja inayosema wakati Mbowe anatumia mali za chama kama mali zake huku akijiunga na CAG anakagua mali za chama. Mwingine anasema kwa maana hiyo kati ya Msigwa na CAG ni nani aaminiwe na umma? Na kuhusu COVID-19 ni swala la baraza kuu, lina mamlaka ya kuwapokea kama ilivyowafukuza. Mwingine anasema historia ni vigumu kusema, ila mara nyingi tunaamini kwamba maslahi yakiisha sehemu hakuna haja ya kubaki. Pia kama kuna sehemu yenye maslahi mapana kuwa watu wakikimbilia pale, sitoshangaa siku moja nikisikia kwamba Lissu amekihama chama chake.
Kwa hiyo hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Lissu hii leo ameweza kuzungumzia kwamba hawezi kusema ataendelea kubaki Chadema kwa sababu Chadema sio mama yake wala sio dini wala sio sehemu ambayo yeye itakuwa anatakiwa kubaki endapo pale kama kitakuwa kimevuka mipaka ile dhamira au mlengo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi naitwa Ezekiel Mtoero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.